Ambavyo mtu huwezi kuvizania kwa hali ya kawaida, kwa macho ya nyama. Yaani unajua unaambiwa usitoke, usifike kwa jirani kama hujatokea kwako.
Ah, ndio ipo hivyo.
Na Waswahili ndio wanavyosema. Sasa hawa majirani wao walianza kuvalia vibwaya ngoma za watu bila kuangalia ngoma yao. Walianza kujadili vitu vya watu bila kujadili vitu vyao.
Vitu vyao.
Yaani wao wanajadili vitu visivyowahusu wakasahau vinavyowahusu.
Yeah.
Wewe unaenda kumjadili Mamelodi.
Vinavyowahusu.
Oh, kuna Mokoena, kuna nani, kuna nani, kuna nani. Yaani amesahau sasa kama Yanga kuna Diarra, kuna Mudathir, kuna Mzize. Yaani kuna watu, yaani kama unataja huku kuna watu basi na huku kuna watu, na sisi tuliwaelekeza kwamba simu zifanyaje?
Ziite.
Hawajapiga simu. Ila mimi nakwambia tukiachana na masiala, soka la bongo linakuwa.
Kabisa.
Soka la bongo linakuwa.
Inakuwa.
Mimi napenda kwanza hatua tuliofikia haikuwahi kutokea. Najua timu zote hizi mbili
Lakini hebu kitu kimoja. Umesema soka la bongo linakuwa.
ndio.
Sasa mbona kuna watu wengine wanakuwa wanajadili wanasema kwamba hivi vilabu vinaonga hela, inakuwaje na hii kimataifa wanaonga au inakuwa vipi?
Yaani hiyo mimi nakwambia kitu kimoja. Yaani nisikize kitu kimoja. Yaani katika sehemu yote yenye maendeleo mkanganyiko kama huo upo. Msafara wa mamba kenge hawakosi.
Ako.
Yaani haiwezekani wote sisi tuwe ni watu wa degree, watu wa PhD, lazima la saba wawepo, form 4 wawepo, advance wawepo, na hawa kina Kanyamanani lazima wawepo.
Wawepo
Kwa hiyo uelewa tunatofautiana.
kabisa.
Msikilize mtu ambaye anasema wananunua. Yaani umsikilize kwanza, alafu muangalie maisha yake, amenunuliwa, anajielewa, akili zake ziko sawa.
Wananunua watu waongo
Na hiyo yote sometimes inatokea ushabiki kupitiliza.
waongo. Ushabiki maandazi sasa huo.
Yaani hiyo inaitwa ushabiki kupitiliza. Yaani kuna yule mshabiki ambaye hajui mpira, hafuatilii mpira, haangalii makosa ya mpira, yeye anachozungumza kila kukicha anazungumzia uonevu.
Na tena umeona kama pale anasemaga shamba la bibi, shamba la bibi. Yaani wale Mamelodi libaki kuwapa majembe tu atulimie zile nyasi zetu.
Yaani kwanza mimi nilichopenda, hapana, Mamelodi wamecheza mpira.
Wapumbavu wa moja, hamna chochote walichokicheza.
Ukiangalia ukweli kabisa Mamelodi wamecheza mpira.
Upi bwana?
Ila yani Mamelodi walivyopewa taarifa za Da Young Africa na walichokuja kukutana nacho tofauti. Si unanielewa? Mamelodi walivyokuja walijua tunaenda, tuna prosesi, tunashinda. Lakini walivyokuja wakakutana na watu ambao process, yani fanyeni mnavyofanya, sisi tupo.
Fanya hapa.
Sijui mnanielewa.
Mkude huyo.
Yaani hapa sisi tupo, na uwezi amini hakuna hata mmoja ambaye anaweza kunyanyua kidole alisema nungu nungu anaweza kaamua ile mechi.
Ay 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 ay.
Hakuna hata mtu mmoja ambaye anaweza kusema nungu nungu anaamua ile mechi, lakini yeye ndo katoka man of the match. Kwa hiyo hapo tunatakiwa tumshukuru nani? Gamondi.
Gamondi.
Yaani kwamba anajua kabisa kwamba game ya, kwa sababu wote tulikuwa tunajua key player wote hawapo hapa. Pacome nje, yao yao nje, Aucho nje.
Pacome nje, lakini huyu Pacome.
Kwa wote tulikuwa tunategea, na kuna mtu mmoja aliropoka na anaheshimika kweli kweli, alisema Yanga anakula 10.
10.
We acha tu. Dakika mwisho Mamelodi wakawa wanacheza nyuma tu, wanapasiana wenyewe kwa wenyewe.
Sasa
Na sio kwamba eti walikuwa wanapoteza muda, ile sio kupoteza muda. Unapiga wapi? Unaenda na mpira wapi? Fanya mashala nini?
bwana, sasa mbona walitutabiria 10 goli nyingi sana hivi? Yaani kwamba nimekumbuka.
Sasa yani
10 angetufunga subiri.
maneno ya katazi.
10 angetufunga wakati ule anafunga maxi zao hivi. Wangeamua kufunga maxi, tungekula 10.
Vitambaa. Alafu zile mbwembwe, hamna mpira unaweza kuchezwa vile duniani. Sasa Wachina si ndio wangekuwa wao wanachukua kombe la dunia kila siku?
Eti
Hamna mpira unaweza kuchezwa vile duniani. Ule zile akili za bange. Bange mbaya sana. Mimi nakwambia bange mbaya kweli kweli.
tena Sauzi.
Bange zinasababisha watu wanakuwa machizi sababu ya bange. Yaani kuna vitu vingine, yaani unajua wewe angalia watu wengi wanaotumia bange hawako sawa. Kwanza kuvuta bange unakuwa kama hujiamini, alafu unakuwa msaulifu. Serious. Wewe hata kama wewe mtu wa maana kiasi gani, lakini ukianza kuvuta bange kuna element fulani zinatoka. Kuna akili fulani inatoka. Kujiamini kunapungua. Unaanza kuwa mtu wa ovyo. Bange mbaya, mbaya mno. Yaani ndio maana mimi katika kitu ambacho natamani kingepigwa marufuku bana, bange. Bange watu wakuwa machizi. Kwa masiala ni.
Sasa hapa ndo nimekuja kujua kwa nini pombe
Pombe unajua ina madhara.
zina alcohol. Ah, wewe toka hapa.
Wewe unajua unachoshinda.
Wewe nisikilize ile nani Nanga bwana, wewe huwezi ukatuletea sisi kashfa namna hiyo, hata pombe zenyewe.
Pombe haina madhara, inategemea unakunywa pombe gani.
Ah.
Yaani unajua pombe haina madhara, ila wewe unakunywa pombe gani?
Aha.
Sasa mtu jamani, wewe unaenda kunywa gongo, unategemea nini?
Wewe kakwambia nani pombe haina madhara?
Yaani ukitaka ujue pombe haina madhara, kwanza unatakiwa unywe kwa afya. Bange sio kuvuta kwa afya. Bange ukivuta aina yoyote unaweuka. Yaani uvute moja, uvute mbili, uvute kuli, unaweuka.
Mimi mbona niko hapa?
Kwa nini unajihisi uko sawa? Wewe ukijangaa unajiona uko sawa? Wewe hakuna mtu ambaye anaweza kuwa sawa kawa hivi Kevo.
Ah, poa.
Wewe mtu huwezi ukakata nywele hivi, angalia jinsi ulivyopaka paka marangi, wewe uko sawa. Ila wewe jinsi unavyovuta bangi yako unajiona kama uko sawa, lakini kiuhalisia Kevo umeweuka.
Ah, poa majuana.
Hii sasa unafikiri itakuwa nini? Unataka useme umerogwa?
Wewe unaongea hivi sasa hivi sio pombe. Ah ah. Wewe hizi unazoongea sasa hivi ni pombe.
Sio pombe. Yaani pombe kwanza inakufanya, ngoja nikuelekeze kitu.
Pombe mbaya Nanga, pombe mbaya.
Pombe haina ubaya.
Watu wanajikojolea huko barabarani, wanakunya kunya huko barabarani huko, anajizali.
Wehe. Ngoja sasa nikwambie sasa. Umeona sasa hayo ni matukio ya pombe, ila sio pombe. Unajua unataka uelewe. Hayo ni matukio ya pombe.
Ah.
Na hayo matukio ya pombe kayafanya nani? Unamwona mtu alikuwa anajikojolea. Mfuatilie historia yake. Unaweza kukuta last born.
Iya.
Mfuatilie tu. Kwa last born hawezi kuacha hivyo vitu hata akiwa kwenye familia yake.
Ah.
Yaani hivyo vitu anavifanyaga sana kutokana na malezi waliolelewa.
Basi poa, tukubaliana. Wewe acha pombe, mimi naacha hiyo ulioniambia mimi. Alafu sasa wewe ukiacha pombe utaishi kwenye mlolongo mzuri Nanga.
Nisikilize.
Haki ya Mungu nakwambia.
Nisikilize, ndio maana kuelekezaje pombe kwanza.
Mbaya.
Jamani, mfano njoo kwenye vitabu. Njoo kwenye vitabu. Kuna baadhi ya imani zinasema. Unajua ukienda mbinguni, kwa nini wasingesema unakutana na mashamba ya bangi? Wakasema unakutana na mito ya pombe.
Sasa ile ipo lakini wanaificha.
Haipo, haipo.
Ah.
Unakuwa chizi, unakuwa chizi.
Afu Nanga bwana. Sasa sikiliza, mimi hapa tuwekeane bato. Wewe weka pombe, mimi naweka ndumu.
Sikiliza.
Alafu tuone nani atakaanza kumwaga radhi hapa. Nani atakaanza kuwachangamsha majirani huku kuwaona yeye chizi nani?
Nakwambiaje? Hivi unajua ile sindano ya kuchomwa ile ukiweuka na bangi? Ile sindano shilingi ngapi?
Shingapi?
Ndio nakwambia, unajua shilingi ngapi? Wewe ushawahi kuona kuna mtu yote kaweuka kwa sababu ya pombe?
Shingapi? Sio anakojoa barabarani.
Ndio maana nakwambia huyu anakuwa last born. Alafu pombe inafanya matukio ambayo wewe unataka uyafanye. Bangi inakufanya wewe unafanya matukio ambayo hukuyategemea.
Sawa, mbona sije kunya nje?
Nini?
Mimi mbona sije kunya nje hizo bangi?
Wewe Kevo, kwa unajiona uko sawa?
Mimi niko sawa.
Wewe kukaa hivi na kipenzi hapa nje. Kweli? Kipenzi umechinja na kisu hiki, unakaa umetandika vipaja vyako kama vya njiwa, unakaa tu haya, wewe unajiona uko sawa? Wewe uko sawa? Wewe wakuacha ndevu namna hiyo, unajiona uko sawa? Hiyo inaonekana kabisa bange inakupa confidence, inakufanya uonekane uko sawa. Ila usifananishe pombe na vitu vya ajabu. Wewe kama ikitokea, mimi nakwambia kweli, inawezekana hata ufupi wako kwa sababu ya bange. Acha bange, unaweza ukajikuta kama John Toru.
Ah, kwa sasa kwa hapo nikianza kunywa pombe sasa hivi nakuwa fresh.
Ukarefuka. Wewe sasa unaweza ukawa chizi kwa sababu unachanganya vitu viwili kwa wakati mmoja. Wewe unatakiwa uache kila kitu ili uwe mrefu.
Sasa mbona kama tunaanza kuvukiana mipaka Nanga, si ndio tunaelekezana? Umesema pombe kwamba mimi bwana nilikuwa nakataa pombe kwa sababu ya madhara watu wanaofanya.
Ndio maana nakwambiaje? Pombe haina madhara, sikuongopee mtu, yaani sikuongopee mtu yoyote. Inategemea unakunywa pombe gani. Sasa unakunywa pombe inatengenezwa Temeke jamani, wewe kuna kiwanda kiko Temeke nyinyi. Wewe unakunywa pombe inatoka mashariki, kuna kiwanda gani cha pombe kinatoka mashariki? Wewe pombe inaitwa Smart Alcohol wapi kakwambia? Nani kakwambia? Wewe ukitaka ujue zile pombe, mfano zile nyeupe zinazokaa kwenye viplastiki vile. Nunua kile Temeke, alafu nenda kanunue kile Sinza. Testa tofauti. Kuna kimoja kinatengenezwa Wani, alafu kuna kimoja ndio kinatoka Arusha.
Yaani Nanga subiri, wewe hapa umenifungua masikio. Sasa hapa nataka niende kwenye kigrosari pale na piga mtungi mpaka nalala. Wewe tutakutana jioni.
Aona? Kevo, una 2000 hapo.
Ah, yaani 2000 mimi muda huu sina. Subiri kwanza nika kila lila mimi narudi.
Motherfucker. Motherfucker. Hana hata hela itaenda kuna pombe. Motherfucker.